E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Linah. Juma Lokole pamoja na mwanadada Linah. Da, sasa hivi wanakuambia kwamba ni katika miezi za kulipa kodi. Tupo katika miezi za kulipa kodi. Kwa hiyo manake kodi inatafutwa kwa udi na uvumba. Kodi inasakwa kwa udi na uvumba. Na hii hapa hivi ni kutokana na video ambayo mwanadada Linah kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Mvua ilikuwa ikinyesha na yeye akaamua kutoka nje alafu na kuanza kucheza kwenye ile mvua. Sasa tunafahamu manake ukiwa umelowana nguo inaonesha sehemu zako zote za mwili, na inavyoonekana ni kwamba Linah alikuwa hajavaa chochote ndani, manake alikuwa amevaa tu hicho kijikanga basi, akawa ametoka nje na kuanza kucheza kwenye mvua huku akiwa anachukuliwa video. Kwa hiyo sasa manake akawa pia anageuka nyuma kuonesha msambwanda, kuonesha wowowo lake, kitu ambacho naona kimeweza kuibua komenti za watu nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kutokana na hii video kwamba Linah ana maana gani kuposti hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, au ndo hiyo kutafuta kodi nini? Manake hapo anatafuta bwana au anatafuta danga ambaye anaweza akaingia kwenye 18 zake alafu akaombwa kodi. Yote anawezekana kwa sababu ni tekniki za wadada wa mjini, au sio? Wanasema mjini ni shule, nguvu pamoja na mahekaheka yote unaacha kijijini. Mjini shule, na kwa wadada mjini ni wo wo wo. Wanasema mjini msingi kiuno. Tuangalie jamani hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kodi ya nyumba inasakwa sasa. Anasema kwamba ndiyo miezi ya kulipa kodi hii. Kwamba bwana hapo ilipo ni kodi ya nyumba inasakwa kwa sababu sasa hivi ndo miezi ya kulipa kodi. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hapo ana majina 6 ya mchezo. Mtoto anadaiwa ada, kodi imeisha. Anasema mtoto ata kwamba moto utawaka. Anasema kwamba hiyo tu kaposti bado alizotuma kwa wadhamini private. Unaona bwana kwamba hiyo ni moja tu ambayo imepostiwa, lakini kuna zile za moto zaidi ambazo amezituma kwa wadhamini private. Anasema na moto utawaka kwa sababu ana majina 6 katika michezo ya vikoba huko, lakini pia mtoto anadaiwa ada na kodi imeisha. Juma Lokole akaja akacheka kweli. Ewe akaja akasema du, ndugu yangu na mdomo wewe, kwa sababu kwamba msanii umeamua kuandika kwa herufi kubwa kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu hawezi kukupa makalio alafu akupe na akili pia. Huyu akaja akasema kwamba tutake radhi sisi wenye makalio, sio wote, tupo wenye professional zetu tunajielewa. Huyu akaja akasema kwamba hata Linah ana profession. Anasema kwamba hakunaga mwenye makalio makubwa akawa na akili. Huyu akaja akasema mbona eti mbona mzazi wako anayo? Anasema kwani naye hana akili? Ndio maana amekuzaa wewe mpumbavu. Haya, hapa ndo wameanza kujitukana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje?
Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo anaona sifa, watu watacomment na kumsifia kuwa na makalio makubwa, lakini kumbukumbu huwa hazifutiki. Mtoto wake atakuja kuona huu pumbavu wa mama yake, ataka kwamba atakataa, sio mama yake. Wakati mwingine mitandao isitutawale akili zetu namna hii. Tunajizalilisha sana, especially ladies. Huyu akaja akasema umepaniki dadangu, punguza makasiriko, umepaniki. Huyu akaja akasema makalio yenyewe mbona ni ya kawaida sana, tena ni magumu mno. Huyu akaja akasema magumu mno. Anasema tatizo sio kalio, je ni laini? Huyu akaja akasema kwamba yani hajiheshimu kabisa hata robo, sijui likoje. Kwa sababu kwamba alafu sio Linah huyu, anajizalilisha kweli yani. Huyu akaja akasema mtoto wake atamlea kizungu kama yeye alivyo. Kwa hiyo hata shangaa chochote, watashangaa hao wa kwenu vichochoroni huko. Kuna kitu gani hapo cha kushangaza? Au ndo makasiriko tu? Labda una kibao cha chapati. Anasema kwamba na followers wako 20 hao. No. Huyu akaja akasema kwamba we kweli ni mpumbavu. Huyu akaja akasema mpumbavu wewe mwenyewe uliyekosa bahati. Anasema kwamba kazi tu kumwonea wivu mtoto wa kike. Linah, mashallah, umejaliwa mama la mama. Wanaokusema vibaya waache wajinyonge. Huyu akaja akasema ushaambiwa kodi, hivyo unajua vizuri maana ya kodi. Wachana na jina kodi, nenda kwenye uhalisia wa kuzilipa hizo kodi. Ni hatari. Huyu akaja akasema naitwa Esther, nipo Moro, nina miaka 29, kazi yangu ni ya saruni, nina mtoto mmoja, nimeokoka, nahitaji mume. Do. Huyu akaja akasema tafuta akili kwanza, kwa sababu unavyoonekana huna akili. Huyu akaja akasema hatutaki, kwani lazima? Huyu akaja akasema kwamba hujaokoka, ungelikuwa umeshampata kwa Bwana kanisani, sio humu kujitambulisha upya. Huyu akaja akasema kwamba eti mbona makalio yake yameachama sana, kwa saa kwamba unataka kusemaje labda. Kwa saa kwamba nami nimejiuliza, naona njia imekuwa iko wazi sana. Anasema sio kwa Huyu akaja akasema anataka kusemaje labda anaenda kwa Mparange. Huyu akaja akasema atakuwa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba haya ndo madhara sasa ya kuposti vitu kama hivi. Watu wanaanza kutoa negative comments na nini. Kwa hiyo unakuta kiukweli mpaka mwenyewe usipokuwa makini unaanza kupanic, unasema da, nini tena hiki jamani, watu wameanza tena kuniambia. Unaona bwana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.